Nadhani kwamba ACT Wazalendo wajue kwamba huyu bwana hajawahi kuwa upande wa tangu CUF mpaka ACT Wazalendo mpigia kura, na bahati nzuri amesema uongo pale wakati mlipokuwa mnamhoji, kazungumza kwamba sijui alikuwa nje ya nchi. Othman Masoud tangu anaajiriwa nchi hii hajawahi baada ya kumaliza masomo yake kukaa nje ya Zanzibar kwa kipindi chote. Alikuwa mtumishi wa umma zaidi ya mwaka mmoja, hajawahi. Alikuwa DPP, alikuwa mwanasheria mkuu, yote. Na hii sasa ndio ushahidi, na ndugu zangu wa ACT wajue kwamba huyu shida yake cheo. Maana yake ni nini? Hajawahi kumpigia Seif Sharif kura. Lililokuwa leo limekwenda leo si zoezi la kuboresha taarifa za wapiga kura. Zoezi la uboreshaji la wapiga kura Tume ya Uchaguzi ililifanya tangu 2020, lilikuwa mwezi wa 7, ndipo lilikuwa zoezi la kuboresha taarifa za wapiga kura. Lakini hili ni daftari la kuandikisha wapiga kura wapya, na nashangaa sana, lakini inawezekana hamkukumbuka nyinyi historia ya chaguzi zetu. Tumeanza mwaka gani? Tumeanza 2095 kama mnakumbuka. 95 sote, mimi bahati nzuri niliwahi tangu 95 kujiandikisha pale. Mimi kwetu Miembeni tulijiandikisha lile jengo la wavuvi, lilikuwa uchaguzi wa 95 tukajiandikisha pale, lakini tulipokuja uchaguzi wa 2000 tume ikabadilisha vitambulisho. Tulikwenda kubadilisha tu, hatukwenda kujiandikisha, na mpaka leo. Na ndio maana ukaona hivi leo mmemwona Jussa wenyewe kuja kujiandikisha tangu 95, mmemwona kajiandikisha upya. Mazrui mmemwona kujiandikisha upya. Babu Duni mmemwona kujiandikisha upya, ama kwenda kuboresha taarifa zake, kwa sababu wale wamo kwenye daftari la tume tangu zamani. Huyu ni kiini macho, lakini leo Mungu kamfezei. Na hili lazima Wazanzibari wajue, ilikuwa hana njia, lazima afanye hivi, na hili hakulitaka. Na kwambieni kwa sababu gani hakulitaka, lakini kulikuwa na mjadala mkubwa ndani ya chama cha ACT, itakuwaje we mgombea urais alafu usipige kura? Na alikuwa anaogopa aibu hii, na hii tulisema siku za mwizi 40 kwa mfano. Yeye anasema kaenda kuboresha taarifa zake, lakini juzi mliona nyie alizuiliwa kule Angola, na ratiba ya kikao kile ambacho cha chama cha upinzani kule Angola cha Unity walikuwa kinamaliza leo, wao walikuwa wanarudi tarehe 18, wanarudi tarehe 18 ambayo ilikuwa tarehe 18 zoezi limekwisha. Asingezuiliwa kule, kwa maana hiyo hata hili nalo angekosa kujiandikisha. Lakini mimi nikupeni ripoti, katizameni taarifa za tume uchaguzi kuanzia mwaka uchaguzi mwaka 2000, mwaka 2000 walianza kutunza rekodi. Leo nendeni kwenye Google site, si anasema alikuwa jimbo lake Mpendae. Katizameni kituo chochote, kama utakuta jina la Othman Masoud, huwezi kulikuta. Hakuwa mpiga kura, hakuwa mpigia kura vipindi vyote Maalim Seif. Na hii mimi natoa challenge, twendeni tukaangalie rekodi za tume ya uchaguzi. Hapo anaposema jimbo la Mpendae, Mpendae Othman Masoud hakuishi. Ukiangalia sheria hii hapa tume ya uchaguzi, bahati nzuri sheria hii hapa tume ya uchaguzi, ukisoma hii hapa kifungu cha 12 hii hapa inasema wazi, ukiacha ya kwanza uwe Mzanzibari, Mtanzania, uwe umetimiza miaka 18, uwe na akili timamu, lakini inakwambia uwe umeishi katika jimbo husika, shehia husika miezi 36. Tena basi sheria ikasema mfululizo. Hii hapa maana mfululizo manake usio umehama omo Mpendae na nyumba tu, na ndio maana hata kwenye daftari la sheria hayumo. Tusishangae kuja kwa kipingamizi na wananchi. Hii ndio sheria ya tume, hii hapa iko wazi. Kwa maana hiyo, kwanza kadanganya, zoezi hili si la kuboresha taarifa. Kama mwanasheria mkuu hapa vipindi vyote hivyo kasafiri lini? Nachotaka kusema kwamba leo 40 ya Mbayana imefichuka, na nawaambia ndugu zangu ACT, huyo hakuwa anamuunga mkono Maalim Seif.
Maana ungekuwa kumuunga mkono Maalim Seif ungelienda kumpigia kura. Na suala la kura sasa si suala la vyama vya siasa. Inaweza kusema mimi sijajishughulisha na siasa kwa sababu sheria ilikuwa inanikataza, lakini kupiga kura ni zoezi la wananchi wote. Hakuwemo kwenye daftari, na mmemsikia mkurugenzi wa tume, huyu ni mpiga kura mpya. Kwa maana hiyo, hilo ninachotaka kuambia kwamba kwenye swala lako lilosema kwamba mimi nimeshangaa, lakini hili ni kosa la Jussa la kumburuza mtu ambaye hakuwa mzalendo hata kukiunga mkono hicho chama. Kama ingelikuwa ACT inahitaji kura moja ishinde, angelipiga kura yeye, sio Maalim Seif angelikuwa kiongozi, au sio? Lakini hajapiga kura, kafuata cheo, na hii sasa ndo imekwaza. Lakini ukiangalia sheria ya Tume ya Uchaguzi, sheria namba 4 ya mwaka 2018, ukisoma ibara 15 kifungu cha 12 imeeleza wazi sifa za uandikishaji. Lakini chengine, mimi nikupeni siri mjue kama huyu jamaa ni mpiga kura mpya, sawa? Kitambulisho chake cha Zani ID na katizameni kwenye familia yake, sina familia yule, katizameni nani alijiandikisha. Kitambulisho chake cha Mzanzibari mkazi kakipata 2021, 2022 juzi. Hiyo kitambulisho chake kama hichi hapa, benki kuonesha cha kwangu hichi hapa, muone cha mwaka gani? Hii hapa Zeni ID, unakiona hichi? Kitazameni hichi cha kwangu na katizameni cha Omo. Challenge, nampa mtu milioni 10. Utakuta 2021, 2022, hata kile kitambulisho cha Mzanzibari mkazi alikuwa hana. Na ndo moja sheria inasema ili uandikishwe uwe na kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, kakipata juzi. Ndio maana nikakwambieni Albadiri imemfika. Hili tunaachia wenyewe ACT wajue mtu ambaye alikuwa nayo. Mimi nadhani swala lako hilo nimekujibu kama ulivyoniuliza. Kama kuna swala jingine
Mheshimiwa, ambapo tunaona sasa hivi makamu wa kwanza ni ndio kwanza mpya katika daftari la kujiandikisha katika la kupiga kura, na tumeona ameweza kushika nafasi ya makamu wa kwanza marehemu Maalim Seif Sharif Hamad.
ndio.
Hii imekaje katika katiba?
Katiba tulipofanya mabadiliko ya 10 tukasema chama kitachopata 10% ya kura itashiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Lile lila kwao, chama yenyewe ndio kinacholeta, kinapendekeza mtu. Sisi tulipomaliza uchaguzi, Seif Sharif ndo alikuwa makamu wa kwanza. Kifo na kifo tukipanga sie, angelikuwa Maalim Seif yu hai, angelikuwa paka leo mwenye komele ni la kwao kwa mujibu wa katiba. Lakini nataka kumwambia kwamba huyu mtu ambaye sie, kwa maana hiyo basi kwamba alichokifanya leo Othman Masoud ni kujivua nguo, kwamba hata hiyo ACT Wazalendo alikuwa haiungi mkono. Kwa maana kitambulisho chake cha Mzanzibari mkazi kwanza kipya, hilo la kwanza, hayumo kwenye daftari la wapiga kura. Katizameni kumbukumbu cha sio anasema jimbo la Mpendae kapiga kura, katizame Mpendae kuanzia 2000, 2005, 2010, 2015, 2020. Hulikuti jina la Othman Masoud kwenye daftari yote. Nendeni tume au nendeni Gogo sasa hivi. Gogo tume uchaguzi, andika ule mwaka, sawa, alafu andika jimbo la Mpendae. Lakini chengine anachokosea, kuna kipindi hapa nadhani ilikuwa 2010 yalikatwa majimbo, mnakumbuka, yalibadilishwa majimbo. Mfano zamani ilikuwa Kikwajuni iko paka Kilimani, zikabadilishwa. Yeye hata hajui hayo mambo. Alipiga kituo gani? Muulizeni kapiga kituo gani? Kuwa na nyumba pahala sio kuwa na sifa za kuwa mkaazi wa eneo husika. Unaweza kuwa na nyumba 3 4, lakini sheria hii ikasema ili unaweza kutumia eneo hilo kama labda mkeo, unaweza kuwa na wake 4 watatu, kwa labda mkeo na watoto wako wanaishi pale, ukachagua wapi ufanye. Yeye hakuwa, ile nyumba ilikuwa kama boshen tu, kama kanunua nyumba imekaa kwa kukaa kwa muda Miezi 36 mfululizo. Na ndio maana leo ukienda kuangalia daftari la shehia kule hayumo. Tusubiri pingamizi tu itakao kuja. Hilo ndio nilichotaka kukwambia ni kwamba huyu jamaa hata Seif Sharifu hakuwahi kumuunga mkono. Viongozi wote niliowataja waandamizi, ukaenda Mansuri yupo, ukumsikia Mansuri kwenda kujiandikisha, ukaenda Salim Dimani usikii tangu 95, si ndio? Vikibadilishwa vitambulisho tunakwenda tu, tunapoa vingine, tunaendelea. Yeye yule ni mpiga kura mpya, na kauli sikuisema mie. Sikilizeni tepu ya mkurugenzi wa tume, mkurugenzi Faina kasema clear kabisa, huyu ni mpiga kura mpya. Sasa watubishie, si mpiga kura mpya. Na mmekwambieni taarifa za kuboresha za taarifa za wapiga kura kama kuhamisha, kuboresha taarifa zilifanyika 2020, tena ilikuwa mwezi wa 7. Hili zoezi la uandikishaji wa wapiga kura wapya. Sasa hiyo 2020 kwa nini asiende kurekebisha taarifa zake? Ikasoma huko Mpendae alikokuwa hapo, na kakuonesheni hiyo nyumba yake kaka Alini. Sasa mmekuja kunivamia baada ya zoezi lililotokezea, lakini uhalisia ndio huo. Naam, swala jingine bwana.
Pengine wa aina kama
Jibu liko wazi, na ndio maana nikakwambia nafasi alizokuwa nazo Othman Masoud, nafasi zinazomfanya muda wote wa kuweko nchini. Sasa alipokuwa sema alikuwa hayuko nchini ni muongo. Kakaa DPP nadhani zaidi ya miaka 9 pale, na yeye ndo alianzisha ile DPP. Tuangalie tangu mwaka gani? Sio wakati wa Karume. Hauna danganya mie. Sasa aliposema alikuwa yuko nje ya nchi kaondoka mwaka gani? Hilo la kwanza. Lakini la pili, kama mwanasheria mkuu kwa mujibu wa nafasi yake anakuwepo nchini muda wote, kwa sababu mwanasheria mkuu ndio mshauri mkuu wa serikali mambo ya kisheria, sawa, na mikataba yote. Sasa anaenda kusema uongo kama vile. Alafu cha kushangaza, kiongozi wa kiserikali kama huyu mwandamizi, mwanasheria mkuu, hupigi kura, na wewe unajua, na bahati mbaya yeye ndo amekuwa anahimiza zaidi kura, watu wakajiandikishe, kumbe yeye mwenyewe hajawahi kupiga kura. Na zoezi la kura ni haki la kila raia, inampa fursa kuchagua viongozi unaowataka, si kwa mwanasiasa kuwa mpiga kura. Leo ndo mmekuwa mashahidi, na nyie waandishi mnajua hili ni daftari la kuandikisha wapiga kura wapya. Jamani, hicho Kiswahili kinataka kusherehesha. Kwa maana hiyo, huyu jamaa kama hakuwa na uchungu wa nchi, hajaona umuhimu wa kupiga kura katika nchi, hivi kweli ana sifa kuja kuwa rais? Nikuulizeni mimi, na nina wasiwasi hata mkewe yule hajajiandikisha, sawa, hata familia yake, na wako wengi kwenye ACT. Kwa maana zogo tushangwe, wenzio wanaumia, kina Jussa na wengine kina Mazrui, kina Mabuduni, wanaenda kuwahini, wanaenda kumpa mtu hata kura Maalim Seif hajawahi kumpigia. Ni aibu, tena ni fedhea kabisa kwa chama kama cha ACT. Analo la kusema, na nakwambieni zani ID yake hii hapa yangu mie. Hii utaiona tangu 95, unaona hii? Tangu vilianza kutolewa, hivi vya pili vimebadilishwa. Unakwenda tunabadilishwa. Kamuulizeni chake cha zamani kiko wapi? Hicho chake mtaona 21 22. Sikajiandikisha kule, rekodi zipo namba. Kakitizameni alafu nendeni mtaona. Hata zeni ID yake alikuwa hana.
kwani mnatafsiri nini CCM jambo hili mnatafsiri nini?
Tunatafsiri jambo dogo tu kwamba hapo huyu jamaa hamna kitu. Kwanza si mzalendo, ni mtu ambaye kagubikwa na tamaa, safahamu, na mtu ambaye haoni umuhimu wa jambo la kikatiba ambalo nchi inatumia fedha nyingi kama suala la uchaguzi. Leo watu wanalalamika viongozi kwenye majimbo, kwenye wadi. Hata rais yeye hajawahi kumpigia kura rais wa nchi hii, hata hao waliomteua huko nyuma, Shein, Karume, hajawahi kuwapigia kura. Ndio tafsiri yake ni hii. Mimi nimekwambia, mimi tangu 95 nimeandikishwa Miembeni pale. Kipindi hicho CCM na CUF. Mungu amrahamu kakaangu Hamis Bahanju, Salum Divani anamjua yeye, hata hamjui Othman Masoud. Alikuwa kaka yetu pale Miembeni, Mungu kamuhitaji, tulikuwa tunamheshimu, lakini alikuwa ni ACT, alikuwa CUF kipindi hicho. Tulijiandikisha pale jengo la wavuvi kipindi hicho, marehemu Mustafa huyu Alikuwa RC wa kusini, alikuwa Sheha. Tulipokuja 2000 tukaitwa tu tukaenda kubadilisha vitambulisho vyetu, tukapoa vingine, hatukuandikisha tena kwenye daftari. Na ndo mpaka leo mimi ninacho hichi hapo cha Mzanzibari, ninacho hichi hapo cha kura tangu kilipotoka wakati, yani nakuonesheni, mmekuja kunivamia. Unaona hichi tangu miaka hiyo, hichi hapa, hichi cha Mzanzibari, hichi cha kupiga kura si cha leo hichi. Na Jussa anacho kama hichi cha zamani, Mazrui anacho kama hichi, Dimani anacho kama hichi, kina nani wale wengine wote, kina Omar Ali Sheha anavyo, kina Jihadi anavyo, yeye mwenzao kapata juzi, na leo ndo kaenda kujiandikisha kuwa mpiga kura. Kwa maana wamempa mtu nafasi ya juu hata hajawahi kukiunga mkono chama hicho, na ushahidi leo mmeuona, na maelezo ya mkurugenzi wa tume ya uchaguzi mmemsikia. Huyu ni mpiga kura mpya. Maana yake ni nini? Hayumo kwenye daftari na rekodi zao za tume. Nendeni kwenye Google mtaona.
Kwa muktadha huo, katibu, ni kusema hana sifa kuwa kiongozi Zanzibar.
Wewe sasa mwenyewe atakuwa na sifa vipi wakati tumeanza mfumo wa vyama vingi tangu 95? Tangu 95 huu uchaguzi wangapi? Nikuulizeni nyie, uchaguzi tuliomaliza wangapi? Tumekuja 95, tumekuja 2000, tumekuja 2005, tumekuja 2010, tumekuja 2015, tumekuja 2020. Chaguzi ngapi? 6 nchi hii imefanya. Na huu tunaenda wa saba. Huu wa saba ndo anakuja kupiga kura, anajiandikisha. Leo anadanganya watu pale, alikuwa hayupo. Osmani, tunakujua ulikuwa hupo wapi? Ulienda wapi? Ulitumwa na nani? Tuambie. Na hicho akikataa, nakwambieni nitakupeni ushahidi, tutakwenda mpaka kwenye idara ya uhamiaji. Pasipoti yake itakuonesha lini alitoka nje ya nchi, kipindi hicho alikuwa hayupo kwa muda wa mwaka. Uongo mtupu tu, muda wote alikuwa hapa, hakuwa na muunga mkono Seif Sharif Hamad wala wengine alikuwepo. Ukweli ni huo, maana mtu kimunga mkono angalau angelikuwa kapiga kura japo kwa siri, kura si siri, lakini hata kura hakuwa mpigaji kura, hana sifa ya kitambulisho cha kupiga kura, hana. Hiyo ndo kauli yangu. Kwa maana ukimwona kiongozi aina hii hana sifa kuwatumikia watu. Hao waliombeba huko kina Jussa kumburuza buruza, kumpamba pamba, ndo leo anayaona, na hii ingelikuwa aibu zaidi. Na ndio maana nikakupa ushahidi kwamba wao walikwenda Angola. Kwenda Angola, ratiba yao alikuwa anarudi tarehe ngapi? Kesho.